قلبي يسر إذا مدحت محمدا، أرجو هنا رؤياه والزلفى غدا. هو شمس هذا الخلق نورا مشرقا، هو بدر تم في الدياج قد بدا. هو منبع المجد الأصيل وعينه، هو تاج حسن في الجمال تفردا. ردد أخي ذكر النبي ترنما، فأنا المتيم فيه دأبا سرمدا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. معاشر الإخوان، kama mnavyoshuhudia jalsa ambayo kwamba ni adhim, jalsa ambayo kwamba ni kubwa, na waliohudhuria katika jalsa kama hii ni mabwana wakubwa, mashekhe wa kutoka sehemu tofauti tofauti. Mimi binafsi sikutarajia kwamba nitasimamishwa sehemu kama hii, na bila shaka na nyinyi mko pamoja na mimi hamkutarajia kuniona nimesimama, lakini kwa sababu aliyoitanguliza al-akh Sheikh Mahmud kwamba na mimi nisimame katika majalis kama haya, majalis ya ghairi ambayo kwamba ndani yake ametajwa Mwenyezi Mungu, ameswaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamehudhuria ambao kwamba ni wema, wamehudhuria ambao kwamba ni wenye elimu, ili na mimi nipate nadhra kutoka kwao, na laalla nimepata nadhra, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aijalie ni sababu ya kufungukiwa katika elimu na katika kila majali. Maashara al-ikhwan, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi ambayo kwamba imepokelewa na Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama sahabi al-jalil Abi Huraira radhiyallahu anhu asema amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzila, ala wa inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi hiya aljanna. Bwana Abu Huraira radhiyallahu anhu asema amemsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, mwenye kuogopa, man khafa adlaja, mwenye kuogopa basi aenda katika mwanzo mwanzo wa usiku. Zamani misafara ilipokuwa yatembea katika Jazira al-Arab, ilikuwa wakihofia maadui, basi hupatiliza ule wakati jua linapozama, wakati ambapo kwamba pengine maadui wamestarehe, wamepumzika, nao wakapatiliza ule msafara kupita. Man khafa adlaja wa man adlaja balagha almanzila, mwenye kuogopa basi kimbilia wakati kama huu wa mwanzo mwanzo wa usiku, na mwenye kutumia huu ili kwenda balagha almanzila, atafika akiwa salama nyumbani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ala inna sil'ata Allahi ghaliya, hakika sila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo kwamba ameileta kwetu sisi, ghalia, ni ghali mno. Ala wa inna sil'ata Allahi hiya aljanna, hakika bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni pepo yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ina mafungamano yapi katika kutumia wakati wa mwanzo mwanzo wa mchana ili ufike nyumbani, na Mtume sallallahu alaihi wasallam kutaja kwamba bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali? Ina maana wanazuoni wameelezea hadithi kama hii, na jumla ya walioizungumzia wakasema ni mwanadamu kupatiliza harakati zake, kupatiliza wasaa wake, kupatiliza faragha yake kwa ajili ya kutekeleza mambo ambayo kwamba yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mwenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, balagha almanzila, atafikia sehemu ya kuishi ambayo ni bidhaa ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni aljanna. Na hii pepo yapatikana kwa mambo gani? Yanunuliwa na mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwakumbushe bwana mmoja ambaye kwamba aliingia katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akawaudhi masahaba, kisha akawafurahisha masahaba alayhi ridwanullahi tabaraka wa taala. Bwana kama huyu Arabi aliingia akampata Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akihutubu fawqa al-mimbar. Bwana kama huyu Akakatisha khutba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza, ya Rasulullah, mata saa, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lini kiyama? Masahaba wakakasirika kwa sababu katika adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa azungumza hakuna anayetakikaniwa kumsimamisha, hakuna anayefaa kuzungumza wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akizungumza. Bwana kama huyu amewaudhi masahaba sana kwa kumkatisha Mtume sallallahu alaihi wasallam khutba. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza bwana huyu, umekiandalia nini hicho kiyama? Imekuja katika riwayati nyingi, lakini jumla ya maneno ambayo kwamba ameyataja amesema hubbullah wa rasuli, mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, anta ma'a man ahbabta, wewe uko pamoja na unaowapenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa kupitia mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana kama huwa ameipata bidhaa ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ni ghali, bidhaa ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ni ghalia, lakini mahaba yamenunua ile sila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo maashara almuslimin, lengo ya kuwekwa majalis kama haya ni kwa ajili ya kujaza katika vifua vyetu mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika sehemu kama hii tunapata kuelezewa vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam amesifika katika akhlaq, ili na sisi tupate kujipamba na sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo maashara almuslimin, kubwa zaidi twatakikaniwa kukimbilia kuyachuma mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mahabbatullahi wa rasulihi ibaratun an ta'ati llahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hayapatikaniwi sehemu nyingine, yapatikaniwa katika kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo maashara almuslimin, kama ilivyotanguliwa kutajwa ya kwamba nimesimama ili nipate nadhra, na bila shaka nimesimama nikapata nadhra, na tutarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatubariki sote na atatujaza mapenzi ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali na kujipamba zaidi na akhlaq ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa man yuti Allaha war rasula fa ulaika ma'a alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada wa hasuna ulaika rafika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atupe mahaba ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tukwende kukusanyika na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha nnas, Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoa khutba akasema, ayuha nnas maw'idukum ma'i laysa ad-dunya maw'idukum ma'i 'inda al-hawd lakanni anduru ilayhi min maqami hadha. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema sehemu ya kukutana na umma wake, kukutana na vipenzi vyake siyo duniani, ni kukutana katika haudh. Lakini haudh haipatikani isipokuwa kwa mahaba na kuitumikia dini na kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mpaka hapa bila shaka nimetoa ilani ya kwamba kuna watu wanaokuja kuzungumza mbele, ili tukae kwa umakinifu tupate kuwasikiza na tupate kustafidi. Kama nimepata ni kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kama nimekosea basi ni katika udhaifu wangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
صلوا على محمد.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أكرم ذكرنا بسيدنا محمد. الحمد لله الذي أدام حبنا بسيدنا محمد. الحمد لله الذي أكرمنا بسيدنا محمد. الحمد لله الذي بسط لنا بساط المغفرة بسيدنا محمد. الحمد لله الذي زيننا الجنة بوجود سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بمحمد دامت لنا الأفراح وقلوبنا في ذكره ترتاح، فإذا تلونا ذكره وحديثه دارت بكأس شربه الأرواح، همنا به لما ذكرنا مدحه، ولنا به في مدح صفاته الأرباح. هذا الجمال وما لا يوصف بعضه، ملئت من صفاته الألواح، ملئت بذكر صفاته الألواح. صلى عليه الله مع تسليمه ما لاح من بعد الظلام صباح. Ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumswalia na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa jalsa hii tukufu. Kama tulivyoambiwa, hakuna jalsa kama kikao cha kumswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na vikao vya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na swala zake zina athari kubwa katika maisha. Wamepata mazuri wengi waliotangulia kwa swala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa kuwa kama tulivyoashiriwa, tuna mzungumzaji rasmi naye ni mgeni wetu, ndugu yetu, shekhe letu. Tutatoa mifano michache tu kisha tumkaribishe. Katika waliofaulu kwa swala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Said bin Hamad al-Busiri. Huyu alifaulu kwa swala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kuponywa maradhi yake baada ya kuwa muda mrefu yuko kitandani, kwa swala na sifa za kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla yake Ka'b ibn Zuhair alikuwa tayari Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka ahadi ya kuwa popote atakapopatikana awe ni mwenye kuuawa, hata kama ameshikilia nguo za Kaaba amejifunika akining'inia. Lakini alipokuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kumsifu na kumtolea mashairi na kumzungumzia mazungumzo yaliyomfurahisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawa ni mwenye kupata msamaha mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba alikuwa ameahidi huyu hata akiwa ameshika nguo za Kaaba au wawe, akawa ni mwenye kutoka na kusema huyu tahta jiwari Ka'bi, tahta Ka'b tahta jiwari, huyu yuko chini ya ulinzi wangu, sasa asiguswe na mtu. Hii ni kwa fadla ya madhi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wamepata wengi baada yao, wamepata wengi baada yao kwa sifa na swala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Suleiman al-Jazuli asema kilichompelekea kutunga kitabu chake Dalailul Khairat kwa sifa za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa alikuwa akipita katika manatiki al-gharbi siku moja katika miji yao ya Maghribi. Alipokuwa akipita katika sehemu zile akakutana, yani ukafika wakati wa swala na hana udhu, akataka kuchukua udhu wake apate kuswali. Sehemu akaona kuna kisima lakini hakuna chombo cha kuchota maji. Akiangalia kuna sehemu nyumba iko kando, akatamani lao ende akaombe chombo cha kuchotea maji apate kushika udhu aswali. Kumbe pale juu kuna mtoto mdogo anamwangalia. Akahangaika kwa muda, kisha yule kijana akaja akamuuliza, nani wewe? Akamwambia Suleiman al-Jazuli. Akamwambia fakihi mkubwa, nini tabu yako? Asema ni kuchota maji hapa nipate kutawadha. Ambia na ilmu yote ulionayo umeshindwa kuyaamrisha haya maji yapande juu utawadhe? Asema siwezi. Yule kijana akasimama kwenye kisima akaomba baadhi ya maneno, akasoma, maji yakafurika yakaja juu. Alimamu Suleiman al-Jazuli akawa ni mwenye kutawadha. Kisha akamuuliza akasema, ni swala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ndo hapo akatiania kuandika kitabu chake Dalailul Khairat ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zote ni sifa na madhi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sayyid Ahmad Muhdhar amekwenda haji. Baada ya haji ndo fitna zimeanza wakati ule. Kuna baadhi ya maneno yakatokea sui tafahum baina yake na wale walinzi waliokuwa katika maeneo yale, akawa ni mwenye kufukuzwa, ataka kushikwa, akakimbia mpaka pahala ni karibu na makaburi ya Mualla. Katika kukimbia kwake akimswalia Mtume na kukimbia kutaka hifadhi kumwomba Mwenyezi Mungu, basi kama wanavyosema baadhi ya wanazuoni wa tarehe, akawa ni mwenye kuhifadhika na kustirika katika makaburi ya Mualla, kuwa amejificha, hawakuweza kumuona. Katika baadhi ya riwayati kuwa alipasuka akaingia yani katika kabri au sehemu alikuwa karibu na pahala alipozikwa Sayyidatuna Khadija radhiallahu ta'ala anha, akatia nia kuwa kila ihda sharia atakuwa akimswalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumwombea dua Sayyidatuna Khadija. Na wengi na wengine waliopita, wamepita wengi baada yake, wote hawa wamepata saada kwa swala za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote wamepata furaha kwa swala za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kina Mahmud Thani, hawa huyu alikuwa ni mfalme alotawala katika daula ya Uthmania. Huyu alikuwa na ghera na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka siku alipotaka kuunda reli ya kutoka kule katika daula ya Uthmania, kutoka miji ya Turki kuingia Madina, alikifunga kitambara pamba na sufi katika yani tairi za reli ili kelele isingie katika mji wa Madina, taadhiman li sha'ni nabii sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni mahaba na ghera. Hawa walimtambua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na cheo chake. Yatosheleza ukitaka kujua ukubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kama tulivyosema hadithi hatuwezi kuirefusha kwa sababu ya kumkaribisha mgeni wetu na mzungumzaji wetu rasmi. Ukitaka kutambua cheo chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alipowazungumzia mitume wote kwa kuwakusanya katika Qur'ani alisema laqad jaat rusuluna bil bayyinat, mitume wetu wote wamekuja na bayinati. Lakini Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotajwa, Mwenyezi Mungu akamuita yeye mwenyewe kuwa nini? Bayina. Laqad lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul kitab hatta ta'tiyahumul bayina. Kisha akaeleza bayina ni nani? Rasulun min Allah. Hawa wote kwa ujumla, laqad jaat rusuluna bil bayinati, wamekuja na bayinati, lakini yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ndio bayina. Pengine ataisherehesha zaidi ndugu yangu Daktari al-bayina, kwa kuwa baadhi Sheikh Abdullah Siraj Din katika kitabu chake ameeleza kwa urefu masuala haya ya bayina. Amemueleza mtume ni bayina namna gani. Hakuna muujiza aliyopewa mtume mwingine ila na yeye alipewa zaidi yake yeye. Ikiwa ni kufufua, na yeye alipewa zaidi yake yeye. Ikiwa muujiza wa aina yoyote, mwingine atasema pengine alimuungua Saidina Ibrahim katika moto hakuchomeka, basi kunao, bali si mtume tu, sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfuasi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupwa ndani ya moto na hakuweza kuungua mpaka alipofika Madina. Saidina Umar bin Khattab asema tusimameni sote, alhamdulillah alonionyesha mimi kuwa katika ummati Muhammad kuna mtu aliofanyiwa kama alivyofanyiwa al-Khalil Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na mengi zaidi wamepitia, kila muujiza alokuja na mtume wamekuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muujiza wake ulikuwa ni mkubwa zaidi kushinda yale aliokuja nayo. Aqulu ma qad sami'tu. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ya Rabb اجملنا بالعافية والسلامة، حققنا بالتقوى والاستقامة، أعذنا من موجبات الندامة في الآل والمال والعيال والمعال، إنك سميع الدعاء. اللهم يا رب صل وسلم على سيدنا محمد بقدر حبك فيه، وزدنا يا مولانا حبا فيه، بجاهه عندك ربنا فرج عنا ما نحن فيه. إلهنا لا نسألك رد القضاء بل نسألك اللطف فيه. صلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد.